Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji kiongozi, wachungaji wote kwa kuwa pamoja na sisi, na hii ni familia yangu, tumekuja mbele zenu kwa ajili ya kumtolea Bwana sadaka ya shukrani. Nashukuru baraza la wazee na washirika wote kuwa pamoja na sisi katika kipindi chote ambapo tulikuwa mke wangu akiwa mjamzito na hata alipojifungua. Tunahitaji kumtolea Mungu sadaka ya shukrani kwa sababu haikuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kikubwa ambacho Mungu amehusika ni kwamba mke wangu alipokuwa mjamzito, makadirio yake ya kujifungua ilikuwa tarehe 29 mwezi wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Na mnajua hiyo tarehe ilikuwa na nini? Ni ambayo tulikuwa tunaomba kwamba Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 29, tarehe 30. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliweza kuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Tarehe ile ilifika, lakini hali ya mke wangu ikawa bado haihitaji kwenda hospitali. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya mapumziko yale tukaruhusiwa kutoka nje siku mbili mbele, mke wangu akapata uchungu akajifungua. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona namna gani ambayo ilikuwa ni changamoto. Tulikuwa tunafikiria namna gani, kwa sababu sisi tulikuwa karibu, mabomu, kila kitu kilikuwa kinatuhusika. Bwana Yesu asifiwe. Tunasikia moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Yaani walikuwa wanafika mpaka mtaani kwetu. Hivyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana, japokuwa katika hali hiyo maana ilikuwa inatakiwa hata mke wangu apate stress ajifungue kabla, lakini Mungu alihusika sana hadi ikafika kile kipindi tukapata mtoto mzuri anaitwa Promise. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki wote mliohusika katika maombi na kuwa pamoja na sisi. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa kweli sina kitu cha kuelezea, ila namshukuru sana Mungu amenitendea. Haikuwa rahisi. Katika hali ya kibinadamu niliniingia hofu sana sana, lakini Mungu alikuwa upande wangu. Amina.
Mshukuru Mungu. Bwana asifiwe. Na anaposema kweli hiyo tarehe 29, 30, moja ya mchungaji wangu wa section ya Mbezi, mtoto wake wa kike naye alikuwa katika hali hiyo hiyo kwa sababu ya mshtuko wa hayo mabomu. Yule mama akajifungua siku ambazo za mtoto hazijafika na ametaabika sana, lakini nashukuru Mungu yule mtoto mpaka leo anaishi. Kwa hiyo Mungu kama amefanya, tunaungana tunasema asante. Karibu tusimame wote, wenye nia njema, wenye mapenzi mema kwa Bwana, kwa familia ya Galilaya, tumshukuru Mungu pamoja na watakatifu.